Wakati atakuwa nasi, hakuna wakati atatuacha pweke. Maana hata unakumbuka wakati Bwana Yesu alipokuwa anapaa kwenda mawinguni, alituambia nawatumia msaidizi ambaye kupitia kwake mtakuwa mnaomba, mtasikilizwa. Bila shaka huwezi omba Mungu akose kukusikiliza, lazima atakusikiliza hata kama umetenda dhambi ya aina gani. Maana ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo. Hata maisha yakiwaje, maana hakuna situation ambayo ni permanent. Bwana ana uwezo wa kuichange. Uliyedharauliwa, ulioonekana uko chini, anakutoa kwenye mavumbi, anakuketisha na wafalme. Borake uwe na imani, uwe upige sala. Sala ni muhimu, chombo muhimu, ngao muhimu katika maisha ya Mkristo. Katika kama unataka kufaulu, usiangalie, usianze kusema eti watu watasema nini kunihusu, usiangalie watu wanafanya nini. Mambo ya watu, ni kawaida ya binadamu, lazima aongee, lakini haina haja kufa moyo. Wewe mwaminie Mungu. Fanya mambo yako kama unaona yanafaa, kama unaona yako sawa sawa, wewe zidi na kufanya na mweke Mungu katika kila jambo. Unaendelea kusikiliza ECN Radio 99.9. Nambari za simu kama kawaida ni 0726508811 ama ukitaka 0756678983. Kipindi ni Utukufu Njiwa ukiwa nami Boon Bonnie Mazoea. Tuko pamoja, tunazidi kubarikiwa bila shaka.
Kutoka barabara kuu ya Mombasa hadi barabara ndogo la Kamiti, ECN Radio tunaongoza wakifuata. Unasikiliza ECN Radio. Kutoka barabara kuu ya Mombasa hadi barabara ndogo la Kamiti, ECN Radio tunaongoza wakifuata. Kutoka Nairobi West hadi Nairobi South, ECN Radio tunaongoza wakifuata.
Nilipopata taarifa hizi ndugu, nilipopata taarifa hizi ndugu, moyo wangu umeumia, moyo wangu umepasuka, moyo wangu umechafukwa, nimekosa amani. Majirani wamenipigia, eti huyu na yule hawaongei na huyo, yule na yule, kundi lao ni lile, huyu na yule, kundi lao ni lile, ni ndugu wa familia moja, watoto wa mama mmoja, waliotoka tumbo moja, ni ndugu wa familia moja, tena ukoo mmoja. Huyo na yule hawaongei na huyo, yule na huyo, kundi lao ni lile, ndugu wa familia moja, watoto wa baba mmoja. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua. Ugomvi wao nimeusikia, walioshuhudia wamenisimulia. Kwa kuwa mimi ni dada yao, nilikuwa mbali na yote yaliyotokea, mimi sikuyajua. Nenda waambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kawaambie waje leo, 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 kwa kuwa hatujui Waje leo leo leo, kwa kuwa hatujui yatakayotokea kesho. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa upendo aliyojitoa Yesu, kila naye mwamini lazima we nao. Ninaposoma neno la Mungu, amri kubwa ni upendo. Kwa vita mulio nayo ninyi, upendo wenu uko wapi? Kwa chuki mlizo nazo ninyi, upendo wenu uko wapi? Kwa vita mlio nayo ninyi, Mungu wenu yuko wapi? Kwa mabaya mnayofanyiana nyinyi, neema ya Mungu iko wapi kwenu? Kwa chuki mnazoonyesha ninyi, Mungu wenu yuko wapi? Nini kinawagombanisha? Nini kinaondoa amani? Nini kinawatenganisha? Nini kinaondoa amani?